Machozi, ni ya machozi, njia ya haki ni ya machozi, aliyopita Paulo ni ya machozi, aliyopita Petro ni ya machozi, aliyoanza Bwana ni ya machozi. Iyo njia
Ni ya machozi, tena ni ndefu, njia ya haki ni ya machozi, ni ya mifungo, ni ya mikesha, njia ya haki ni ya machozi, ni ya machozi.
Ndio maana iliandikwa ya kwamba wengi watataka hawataweza.
Ni ya machozi, ni ya mifungo,
Ni njia ambayo hutakiwi kuyaona maisha yako kuwa kitu cha thamani.
Ni ya machozi, ni ya kubezwa, ni ya kuguswa.
Wanaokwenda mahali ili wavunjiwe roho ya kukataliwa, waombewe roho ya kupendwa, njia hii hawezi kuipita. Huleta masobela iwai, anafanya mzaa, analeta mzaa. Hawakupita wenye tamaa ya mali, waliopenda misuti, mijumba na wachumba, wanaopenda mavyeo hawakuweza kuipita. Yakobo 1:9. Njia hii. Unajua sisi wa kidigitali tuna mizaa sana sisi. Tunapenda sana vya pokea pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Hatupendi kutabisha akili zetu na miili yetu. Tunataka tu angetokea tu jamaa mwenye upako achilie hivyo vitu. Na hapo ndipo jamaa wanapigia hela za kueleka, alafu wanakuacha unapigika vile vile. Wao wamechuma chao wamesepa. Ni ya machozi, ni ya machozi, njia ya haki ni ya machozi, aliyopita Paulo ni ya machozi, aliyopita Petro ni ya machozi, aliyoanza Bwana ni ya machozi. Iyo njia
Ni ya machozi, tena ni ndefu, njia ya haki ni ya machozi, ni ya mifungo, ni ya mikesha, njia ya haki ni ya machozi, ni ya machozi.
Ndio maana iliandikwa ya kwamba wengi watataka hawataweza.
Ni ya machozi, ni ya mifungo,
Ni njia ambayo hutakiwi kuyaona maisha yako kuwa kitu cha thamani.
Ni ya machozi, ni ya kubezwa, ni ya kuguswa.
Wanaokwenda mahali ili wavunjiwe roho ya kukataliwa, waombewe roho ya kupendwa, njia hii hawezi kuipita. Huleta masobela iwai, anafanya mzaa, analeta mzaa. Hawakupita wenye tamaa ya mali, waliopenda misuti, mijumba na wachumba, wanaopenda mavyeo hawakuweza kuipita. Yakobo 1:9. Njia hii. Wanaopenda misifa au kushangiliwa, bila hata kuangalia kwamba wanaowashangilia ni wale wenye vitabia vichafu vichafu ambao hawapendi maelezo yanayolazimisha kubadilika tabia zao. Njia hii hawezi kuipita anayekula Jumatatu hadi Jumatatu, wala hawezi anayesema duniani huwezi kuwa mtakatifu, anayependa mikumbo, makundi, anayeogopa kutengwa au kuwa mpweke, anaombewa roho ya kibali, anaombewa roho ya kupendwa, ili hali imeandikwa, mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina hili.
Ni njia ya makamanda hii.
Njia hii hawaipiti wanaotoa au kupokea rushwa wala hawaipiti wasio tayari kuachwa peke yao kwa ajili ya jina hili.
ya namna yoyote, Ndio maana lazima uhesabu kwanza gharama.
Wasio tayari kutengwa na ndugu ama na rafiki zao ama na jamaa zao kwa ajili ya jina hili. Hawaipiti wanaoshinda siku nzima bila hata kuomba saa moja.
Singizia kazi yao masomo, eti vinanibana. Ndiyo maana tamaa ya uzinzi kwao ni kawaida, matusi, fitina, ushirikina kwa walokole wa sasa, hiyo ni kawaida. Imebaki kulingia dini zao, yaani dini yetu ndo kiboko. Imebaki kulingia maaskofu wao au mikwaya yao au misitepu yao. Misitepu yenyewe wanayosema alitikisa ni ile ya kuzimu kuzimu. Unafanya mchezo, nafikiri mbingu ni kama ile ya Morogoro, yaani kama vile kijini kwa bibi yako, kwamba utaenda kugonga tu uingie. Imeandikwa, mjafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi.
Ni ya kutengwa inapobidi, ni ya kuteswa na jamaa zako wa karibu, ni ya machozi, tena ni ndefu, njia ya
Njia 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 yake njia.
ni ya machozi,
Tuna kizazi chenye mizaa kweli, kinajiendekeza, kizazi ovyo sana hiki,
ni ya mikesha, ni ya kubezwa, ni ya kukuzwa,
kizazi cha watu wanaotumia neno neema vibaya, wanaojua ni kubweteka tu, ila neema ndo itakayokuwa inafanikisha. Mpendwa, kama tafsiri ya neema ilikuwa ni hiyo, kwa nini waliotutangulia jasho la damu lilikuwa likiwatoka? Paulo anasema katika kufunga mara nyingi, katika mikesha mara nyingi, na mimi najua hapa namaanisha kufunga na kukesha kila wiki mara nyingi. Fanya mchezo wewe. Ukitaka ione baraka ya Mungu ya kweli,
pambana.
Kama siyo hivyo, hiyo nyingine unachakachuliwa. Ukitaka usikie sauti ya Mungu ya kweli, Kama siyo hivyo, hiyo nyingine unachakachuliwa.
fungo sana.
Ukitaka uone mkono wa Mungu wa kweli, Kama siyo hivyo, uonao ni mkono wa mtume au wa nabii au mhubiri wako.
kesha sana.
Ule wa Mungu halisi hawauoni wazembe wazembe kama wewe. Ndiyo maana upone usipone, hali ya raha au ya kujisikia vizuri haidumu kwa muda mrefu. Unabaki na manunguniko, Mungu ananijaribu. Unabaki na malalamiko, Mungu ameniacha. Na kumbe wewe ndio uliyemwacha Mungu. Hata lini Mungu akamwacha mtu wake? Wanadamu ndio wanaomwacha Mungu, Mungu amwachi mtu.
Ni mifungo, ni mikesha
ya maombi, sio ya kuimba na kucheza stepu za kuzimu.
Mifungo ni maombi mengi kila siku, kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi, ni kujikana, ni kujitoa, kuona mkono wa kweli wa Mungu. Ni mapambano, ni mifungo, ni mikesha, kuona baraka ya kweli ya Mungu. Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku, kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi, ni kujikana, ni kujitoa, kuona mkono wa kweli wa Mungu. Ni mapambano, ni mifungo, ni mikesha, kuona baraka ya kweli ya Mungu. Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku, kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi, ni kujikana, ni kujitoa, kuona mkono wa kweli wa Mungu. Ni mapambano, ni mifungo, ni mikesha, kuona baraka ya kweli ya Mungu. Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku, kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi,